Hii ni kwa ajili yako wewe unayeota ndoto upo kwenye maji. Ndoto zako nyingi ni ndoto za kuwa kwenye maji. Unaota kama uko mtoni au uko ziwani au uko baharini. Na mara nyingi ukiota ndoto za kuwa ziwani, baharini au sehemu ya maji, basi baada ya ndoto hiyo mambo yako yanaharibika au unajikuta umeingia kwenye uharibifu fulani. Ndoto za bahari au ndoto za majini au ndoto za ziwani, ndoto za kwenye mabwawa, mara nyingi ni ndoto ambazo zinaonyesha ya kwamba unafuatiliwa na agano fulani la maji. Kuna mizimu ya maji, kuna mapepo ya maji, kuna uchawi wa majini. Hili jambo kama linakutokea mara kwa mara, mara nyingi huwa linabeba ishara ya uharibifu au kupitia kwenye jaribu fulani. Na hii inaweza ikawa tofauti kidogo. Kuna mwingine unaota ndoto ni kama unavuka mto alafu unaona maji ni makali. Mara nyingi inawakilisha majaribu au unaweza kupitia kipindi fulani kigumu. Ukiota unavuka mto, umefanikiwa kuvuka mto, basi maana yake umefanikiwa kuvuka majaribu. Ndoto hiyo huwezi ukasema ni ndoto mbaya, ni ndoto ya kutangaza ushindi kwamba umeshinda. Lakini ikiwa unaota ndoto upo katikati ya bahari au unavua samaki, ikiwa unaota ndoto unavua samaki na unafanikiwa kuvua samaki, maanake Mungu ameweka neema ndani yako kwa ajili ya kuwaokoa watu wengine wamjue Mungu. Ukiwa unaota ndoto unavua samaki, umeshika ndoano unavua samaki, au uko na nyavu unavua samaki wengi, maanake kuna mambo makubwa au mambo mengi ambayo Mungu anaenda kukuletea yatakayoleta mafanikio makubwa au yatakayoleta mambo makubwa. Unavua samaki mkubwa, maanake kuna mtu mkubwa atakuja kwenye maisha yako. Lakini kama unaota ndoto umekaa katikati ya bahari au katikati ya maji na hakuna unachovua, lakini ni kama kuna maagano fulani, au unajiona uko chini ya bahari, au unajiona unafunga ndoa, au unajiona uko kama malkia au mfalme, au ni kama kuna mahali unapelekwa chini ya maji kabisa, hii ndoto haina ishara nzuri. Hii ndoto haina ishara nzuri. Na mara nyingi ukiota ndoto hiyo utakuta mambo yako lazima yaharibike, vitu vyako lazima viharibike. Kuna watu mnanisikia au kuna watu wanasikia, una jini bahari, una jini ziwa. Chini ya ziwa au chini ya bahari au chini ya mito au chini ya tunasema labda wakati mwingine sehemu yenye maji mengi, wakati mwingine chini kule kunakuwa kuna mfalme na utawala wa kiroho katika namna ya kigiza. Niko hapa kukuombea wewe ambaye unateswa na ndoto hiyo. Mungu atakusaidia. Lakini kama ndoto yako ipo kwa namna zile nzuri ambazo nimekuambia, mshukuru Mungu, kuna jambo kubwa litatokea kwako. Lakini wewe ambao unaota ndoto uko baharini, au mara nyingi unajiona uko baharini tu unazunguka zunguka, au unakutana na mwanamke mzuri sana au mwanaume handsome sana, alafu baada hapo ni kama mnakuwa kwenye hali ya makubaliano fulani, hii ndoto haina ishara nzuri sana kwako. Nataka nikuombee na Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtu mmoja ambaye anateswa na ndoto za ziwani, anateswa na ndoto za baharini, au chombo chake kinaharibikia baharini, au mwingine anaona kama anataka azame, anapiga kelele maji anataka amuue. Roho za mauti, roho za uharibifu, majini ya bahari, majini ya ziwani, mizimu ya kwenye mabwawa, ninalipua kwa jina la Yesu kila visiwa vya kipepo ambao vimeandaliwa kwa ajili ya kuyaunganisha maisha yako na giza, kuyaunganisha maisha yako na uharibifu. Kuanzia sasa ninakuita kwa jina la Yesu, naita nafsi yako utoke kwenye hiyo bahari, utoke kwenye agano la bahari. Bahari ondoka, achia maisha ya mtu huyu. Bahari kutapike, hilo ziwa likutapike. Kuna mtu mwingine unaota mara zote uko ziwani, uko tu ziwani, uko tu ziwani, na kutoa kwenye maagano ya samaki, na kutoa kwenye maagano ya mapepo ya bahari kwa jina la Yesu. Roho ya kuzimu ikuachie. Na wewe ambao unasema naota ndoto, baada hapo najiona niko kwetu kijijini, najiona niko kwetu kwenye mazingira ya zamani, naita nafsi yako na kutoesha hapo kwa jina la Yesu. Yesu akutakase, Yesu akufungue, na vua hilo vazi la giza na kutoesha kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kuita kwa jina la Yesu Kristo akuokoe, Kristo akutakase. Naita jina la Kristo lije kwako sasa, lije kwako sasa, lije kwako sasa, maana imeandikwa, kila litiaye jina la Bwana ataokolewa. Nami nakuita uokolewe kwa jina la Yesu, uokolewe kwa jina la Yesu, uokolewe kwa jina la Yesu, uokolewe kwa jina la Yesu. Pokea neema ya wokovu, pokea neema kuokolewa, pokea neema kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya Mungu na ikufungue na kemea Hayo magano ya ndoto mbaya, na kemea huo muunganiko wa ndoto mbaya, na kemea hiyo connection ya kuzimu, connection ya bahari, chini ya bahari, miungu ya bahari, na ivunja kwa jina la Yesu, na kuita nafsi yako, njoo. Mungu akupe nguvu, pokea nguvu ya kutoka hapo, usiote tena mandoto hayo, usirudishwe nyuma tena kimaisha wala kiuchumi. Kuanzia sasa vitu vyako vifunguliwe, mipenyo yako ianze kuenda, baraka zako zianze kuwa juu yako, na kuita na kufungua katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Yarudie maombi haya na utaenda kuona Mungu akikufungua. Pata muda wa kuendelea kuomba, mkaribie Mungu zaidi. Hizo ndoto zitakuachia kabisa na utakuwa sawa. Mara nyingi ndoto hizi zinazuia vitu vingi sana, na ukiona unatokea kwako mara kwa mara, pata muda wa kuomba. Lakini wewe ambaye ndoto hizo nilizokuambia zilikuwa kwa namna njema, mshukuru Mungu, mwambie Mungu naomba madhihiriko, na Mungu atakusaidia. Umesikia kuhudumiwa na umesikia kuna jambo Mungu amepanda ndani yako, unasema hapana, ujumbe huu na somo hili na maombi haya nataka niyatolee sadaka yangu ya hiari. Karibu kwa sadaka yako ya hiari kusindikiza maombi au kupokea ujumbe huu kwa imani. Karibu kwa namba 0743913291. Ni namba ya Vodacom, M-Pesa au Airtel 0682422779. Kwa hiyo uliopo Tanzania, kama upo Kenya unaweza kuniambia mtumishi wa Mungu naomba namba ya Kenya. Uko nje ya Tanzania basi utaanza na 255. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Karibu sana, Mungu akutumie, Mungu akuinue na Mungu akufanyikishe. Uwe na wakati mzuri.